Baba mchungaji, mtakapoingia mkute watu waliokwisha kuandaliwa na kupewa ukaribisho maalum. Endeleeni kujipanga sawa sawa. Nimwombe mchungaji kiongozi, kabla ya wageni wetu kuingia, tukaribishie watu ili wakute watu waliokwisha kukaribishwa. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia wote katika jina la Yesu. Ndugu zangu, watu wa Mungu ambao tumejumuika mahali hapa kwa nafasi hii, nataka kuwakaribisheni wote katika ukumbi huu sasa ili kuendelea na zoezi la uzinduzi wa albamu ya video inayoitwa Futa Machozi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inatoka kwa waimbaji wetu Tumaini Choir FPCT Kifura. Kwa hiyo wote walioko huku mbele karibuni sana. Lakini pia tuna ndugu kutoka FPCT Kisogwe, karibuni sana. Tuna wageni waalikwa, karibuni sana. Tuna watumishi wa Mungu, wachungaji, karibuni sana. Lakini pia huku mbele tuna wageni, mgeni rasmi ambaye ameambatana na wengine katika msafara wake. Nisiwe na mengi ya kusema kwa sababu hiyo kwa lengo la kukomboa muda, ningeomba labda watu wa Kisogwe tuwafahamu ni wanani. Kwaya ya Amani Kwaya, naomba msimame mpepee mikono. Alafu kuna habari njema, habari njema, simameni mpepee mikono. Safi sana. Lakini pia kuna waimbaji wengine hapa, kwaya ya vijana, si wako tayari? Wainue mikono walipo, simama, punga mkono. Aha, safi. Neema Kwaya, Neema Kwaya, simama, punga mkono. Safi. Alafu tuna wachungaji, simame mpunge mikono. Safi. Asante, asante. Aha, halafu tuna wageni ambao walialikwa wako pamoja na sisi katika shughuli hii ya uzinduzi. Naomba maeneo walipo, kasoro mgeni rasmi ana nafasi yake ya kuzungumza. Naomba wote tusimame tupepee mikono. Asante sana, asante sana, hata kama uko huko, asante sana. Kuna mwingine naomba tumwangalie, tumuoneshe nafasi yake ya kukaa. Basi mimi nisiwe na mengi, muda ukifika tutamkaribisha mgeni rasmi, atajitambulisha kwetu ni nani na anatoka wapi. Kwa wakati huu niwe nimemalizia mahali hapa kwa kuwatakia, kwa kutamka neno moja la baraka. Mungu atubariki.